Tanzania sasa kufikia uchumi wa viwanda. Alichokifanya, ameandaa hii habari, anaitwa Austin Baird na inaletwa kwako na Sofia Kesi.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema hayo katika maadhimisho ya miaka 50 ya kampuni ya mafuta na vilainishi ya Total Tanga ilipoanza kufanya shughuli zake hapa nchini. Majaliwa amesema tangu mwaka 2015 kampuni ya Total imefanya uwekezaji mkubwa nchini unaokadiriwa kufikia kiasi cha dola za Marekani milioni 200 ili kutoa huduma za uagizaji, uuzaji na usambazaji wa bidhaa za mafuta.
Katika kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji, serikali imeendelea kuboresha mifumo mbalimbali ya uwekezaji hapa nchini kwa lengo la kuwezesha makampuni yote ikiwemo Total kunufaika na uwekezaji hapa nchini.
Naye rais wa kampuni ya Total Africa anayeshughulikia masuala ya masoko na huduma, Stanislaus Mittelman, amesema kampuni hiyo imepanua wigo wake wa kibiashara kwa kununua kampuni ya mafuta ya Gapco, hivyo kuongeza idadi ya vituo vya kutolea huduma.
Total has also invested over $200 million in the last 3 years through its
Katika kipindi hiki cha miaka 3 sisi tumewekeza zaidi ya dola za Kimarekani milioni 200 katika kukuza biashara yetu pamoja na kununua kampuni ya mafuta ya Gapco, ambapo imetuwezesha kupanua biashara yetu na kuwafikia Watanzania wengi tu.
of Gapco in Tanga, 100